Nichukue fursa hii kuushukuru na kuupongeza uongozi wa msikiti huu kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kutoa elimu kwa vijana wetu. Kama tulivyoambiwa hapa, ni kwamba wamejitolea watu kuwafundisha dini yao vijana wetu bila ya malipo. Sasa bila ya malipo maana yake nini? Kuna mtu lazima analipa. Inawezekana hao wanaosoma wao hawalipi, lakini kuna mtu analipa. Maana haiwezekani kila kitu kikawa bure. Kuna mishahara ya watu, kuna zana za kufundishia na kujifunzia, kuna umeme, kuna maji, kuna mambo mengi ambayo yanahitajika katika jambo kama hili. Kwa hivyo maadamu na mimi nimefika hapa na nimeelezwa haya, basi ninajiona nina deni na mimi la kutoa mchango wangu katika jambo hili. Kwa hivyo niseme tu kwa uongozi kwamba mnafanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akuongezeeni nguvu za kuyatimiza haya mnayoyafanya. Na sisi Waislamu wenzenu, maadamu mmetuambia haya mnayafanya, basi na mimi nitakuchangieni ili tuweze kuliendesha gurudumu hili. Kwa kweli tunahitaji dua zenu. Changamoto tulizokuwa nazo ni nyingi na hakuna wa kuombwa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo niwaombe waumini wote tuendelee kuwaombea viongozi wetu ili tuweze kutimiza majukumu yetu kwa uadilifu, lakini Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa yale yote ambayo tumeahidi kuyatenda, basi atuwezeshe kuweza kuyatimiza.
Misingi ya da'watu salafia ta'atu wulati al-umuri fi ghairi al-ma'siyah, ni kuwatii viongozi katika jambo ambalo si la maasi. Huu ni msingi mkubwa sana, na Mtume amezungumza sana haya, na sisi twayakariri, twazungumza leo hii tukiwa tuna ugeni adhimu kabisa katika msikiti wetu, ili iwe wazi, kimuombea kiongozi akatengemaa akasilihi akawa mwema, maana yake nini? Maana yake umewaombea raia. Kiongozi anapokuwa mwema umemwombea dua na Allah akakubali dua yako. Kiongozi yule kawa mwema, maana yake umewaombea raia, atawafanyia mazuri raia, atawakirimu raia. Na ukimwombea dua mbaya kiongozi, wewe ni mtu muovu, wawatakia raia maovu, ndio maana yake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na kwa majina yake ampe nguvu kiongozi wetu ambaye leo amekuja kusali katika msikiti wetu. Allah amhifadhi, Allah ampe nguvu, Allah ampe thabat, Allah ampe uwezo wa kututumikia, ampe uwezo wa kusimamia majukumu yake ipasavyo. Tunamuomba Allah aupe nuru moyo wake, amjalie awe ni mwenye kufuata amri zake na mwenye kufuata sunna za mtume wake. Tunamuomba Allah atengemae vizuri mno kuliko alivyo hivi sasa kiongozi wetu huyu, ili maslaha yake yale yarudi kwa raia anaowatawala.